Ngoma yako inaitwa Nakusikia. Ulikuwa ni kama nataka kujua ulikuwa unamwimbia mtoto ambaye hajazaliwa.
Yes.
Ni kama ile ya Tupac, Letter to My Unborn Child.
Okay.
Nataka kujua ulikuwa inspired na ile ngoma au nini ulikuwa unataka kuzungumza?
La hasha, Letter to My Unborn Child ya Tupac, mimi ni fan wa Tupac, nilikuwa sijakutana nayo au sio yenyewe ambayo ilini inspire. And by the way, hiyo Nakusikia umeita Nakusikia kwa sababu wewe una version ya kwanza ambayo nilifanya na Shaki. Lakini hiyo nyimbo original kabisa inaitwa Mwanangu. Ipo katika albamu yangu ya kwanza ya Vina Mwanzo Kati na Mwisho, nilifanya na Banana Zorro hiyo nyimbo. Umeelewa vizuri? Inaitwa Mwanangu, lakini nilikuwa tu na vision na nafikiri hiyo ndio nyimbo ambayo nilivyotoa albamu yangu ya kwanza nilipigiwa simu na dereva wa malori. Alikuwa anasema yuko Kitonga, alinipigia simu, alinunua album. Album yangu ya kwanza niweka namba yangu halisi. Yaani nilikuwa niko deep kiasi hicho, nitaka nisikie fans wanasemaje kile kitu, kwa nikaweka namba yangu mwenyewe. Siku moja saa 6 nilikuwa nimepumzika nyumbani, nikapigwa simu na mtu mzima mmoja, ambaye Fid Q, Fid Q hapo? Nikamwambia yes, Fid Q. Sauti na kama ya Fid Q eh. Sikia, ese hii album yako ya Vina Mwanzo sio mchezo. Nikamwambia nashukuru umeipenda. Kwa kweli. Sasa hapa nimekutana na nyimbo tu Mwanangu. Yaani unajua sisi madereva wa malori tunakutana na changamoto nyingi sana. Tunasahau familia nini. Lakini jinsi ambavyo umeongelea huyu mtoto na haujampata bado, na jinsi ambavyo umeongelea kwa adabu, umesababisha nifikirie masuala ya nyumbani zaidi kuliko huu uhuni wa mabarabarani. Aliniambia hivyo ule mzee. And to me hicho kitu kilinibadilishia mtazamo mzima wa uandaji wa muziki.
Sogelea mic kidogo.
Simjui huyo mtu ni nani mpaka leo, lakini comment yake hiyo ilinibadilishia mtazamo wa muziki. Ilisababisha nifikirie kwamba inabidi niwe nafanya muziki ambao naufanya from the heart, sio kichwani. Nitakupa tofauti ya kufanya muziki kutoka moyoni na muziki kutoka kichwani. Muziki kutoka kichwani unatumia akili nyingi, kutoka moyoni unaosema ukweli kama ulivyo. Sijui umenielewa vizuri. Kichwani utataka uchuje, kutaka kuonekana smart au kutaka kuonekana mjinga kabisa, lakini moyoni unakuwa ni wewe mwenyewe, so who you are. So it's easy for people to relate. Na ndio maana watu waga wanasema kwamba you can't beat the sound of a pure musician, especially when they pour their heart out.
Tupe nyimbo zako mbili.
Ni kwamba imetoka moyoni, kwa hiyo ikitoka moyoni inakuwa inamuingia mtu moyoni.
Yeah.
Na ndio maana mimi ni aina msanii ambaye wanakutanaga na mashabiki ambao wananielewa, waga waseme kama mwanangu tunakuelewa, waga wanasema kwa uchungu, mwanangu tunakuelewa, hujaiona. Sijui umenielewa vizuri. Imekaa hivyo.
Okay, hiyo huyo mtoto ulikuwa naye?
Sikuwa na mtoto. Sikuwa.
Ulitoa wapi sasa hiyo idea? Una mtoto?
Nilikuwa na vision kama mwanangu akija ata Nope.
Au ulishabapika?
Ni vision. Unajua unapokuwa old sometimes unakuwa na maono fulani. Nilikuwa na vision kwamba mwili wake utang'aa madini kama ngozi ya Papa King. Mind you, unaongelea Papa King, unatokea Arusha kwa unajua Papa King is hizo. Kwa hiyo nikasema mwili wake utang'aa madini kama ngozi ya Papa King. Na mke wake atamthamini hata kama kwao ni maskini. Mfano msimamo alionao na kijahidina, na anataka awe mgumu kama rapper Kalapina. Akupe hekima, busara na heshima pia. Baba taifa yupo peponi, usilie Mama Maria. Mwanangu nijia ndotoni na ndo mambo ambayo uniambia. Mwanangu nijia ndotoni na ndo mambo ambayo uniambia. Akienda kwa ndugu zake hata ujisikia yupo nyumbani, sababu babake nishafukuzwa, kosa nilisahau kusuza sana. Katengwa na ndugu na kusaidiwa na mtu baki. Mpendo wa Mungu, mwanadamu aliye na moyo safi. Moyo sio kinai, moyo upendao mamangu, moyo babangu ana ndo kisa ugomvi na mamangu. Ili songi linamhusu mwanangu na ndo mambo ambayo uniambia. Hatochezea
Elimu.
elimu, atakesha si miguu tena kare, atakesha akichukua kisomo na Mungu atabariki kazi yake mikono, atatafuta riziki. Anajua haiji paka ifate, cha mwenzake sio chake, hawezi kukimezea mate. Atochukia mziki japokuwa ndo kazi ya babake. Studio na show za usiku huwa zinamuudhi mamake. Anajua fika hakuna jipya chini ya jua, hivyo atakufa akitafuta, hawezi kufa kwa ajili ya nasa. Anamshangaa tajiri anamtoa mwanae kafara ili afanikiwe kibiashara. Mwanadamu haridhiki, ndo maana hajakamilika. Wizi anafukua maiti, anasearch kisha anazika. Mwanangu anasita kuja duniani, dunia inamtisha. Anasita kuja duniani, dunia inamtisha. Anaombea dua, mashairi yageuke kivuli, sijui nini nini geuke.
Yeah.
Bana.